Hii picha naikubali.
Alafu mimi ndo hata siipendi hiyo. Ndio.
Hii picha juu iko bomba sana.
Kuna ile nyingine ile.
Hivi?
Ngoja nikuonyeshe.
Hii hapa. Hii mimi ndo naikubali. Cheki ulivyotoka kiu.
Ona umetoa hadi mimi ya bwana huku imekaa vibaya.
Hamna, hii ndo yenyewe.
Salama.
Habari zenu.
Salama. Unaangalia nini?
Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Na ndo maana kuna wengine hadi wanauana.
Alice. Samahani kwa sababu nakula muda wako. Muda huu hapa ungetamani kwenda kufanya vitu vingine, lakini kwa heshima tu ya kunisikiliza mimi. Alice, kuna kitu nataka nikueleze leo. Maana muda mwingi nilikaa nacho na mpaka sasa ndio iko hivyo. Mtu unaweza ukawa na ng'ombe lakini ukatamani kuku. Sio, umenielewa? Na ndio maana muda mwingi sana huwa anakutupia macho. Alice, short, mimi nakupenda sana. Yaani jinsi ninavyokupenda wewe, hata yule mwanamke ambaye nilokuwa naye hafikii.
Sasa na hiki ndio ambacho nilitaka uje ukione hapa. Sijui unanielewa babu. Kwa hiyo unajisikiaje yani? Kwamba wewe una tamaa sana au kitu gani?
Sasa kwani mimi nilikuwa nazungumza nini na huyu unafikiria? Mimi si nilikuwa namuelekeza.
Oya boy, don't talk any fucking shit wakati mimi nazungumza. Wewe au ulikuwa unahisi kitu gani? Labda mimi huyu mkeo simtamani au atamanishi? Sasa mimi mwenyewe nilikuwa namtamani vile vile.
Kwa hebu mueleze nimekueleza nini mimi? Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Mimi nimezungumza nini kibaya? Mke wangu usinifikirie hivyo, mimi sijafanya chochote wala
Wewe utazungumza nini babu? Utazungumza nini? Sasa
nilikuwa namuelekeza jinsi ya kununua umeme huyu.
umeme, oa boy. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani ile kiuni afu tumaliza ni ile kishikaji au vipi? Bila kufanya kitu chochote kibaya. Kwa sababu naona kama unamtamani sana eh? Unaona mimi nafaidi hapa eh? Unaona kama mimi na enjoy sana? Sikiza mwanangu, yaani ile fresh kimwamba au vipi? Blessing. Sikia wewe. Mchukue. Sikia. Sasa sikiliza babu. Mimi naona nyinyi mnapendana sana. Sasa pendaneni eh. Sawa eh? Ndoa njema. Mimi sasa nitamchukua huyu hapa kwa sababu sisi sasa hawa si hawatutaki wanapendana, wewe unang'ang'ania na sisi sasa tupendane kama wanavyopendana hawa. Sawa? Sawa.
Wanakuheshimu, nakuheshimu.
Babu. Sikiza bwana.
Achia, usinishike.
Sikiza babu.
Wewe.
Sikiza babu. Wewe usiniambie chochote mimi. Wewe unaambia chochote. Alafu usikie sikiza babu. Yaani unavyotaka na mimi nataka.
Tulia, tulia. Wewe tulia. Tulia wewe.
Usinitulize kama hivyo.
Wewe mtoto mdogo kwa hapa usumbui.
Umesikia babu?
Wewe mtoto mdogo.
Alafu mke wangu anapiga magoti kwa mke wangu. Wewe.
Wewe mtoto mdogo usumbui wewe.
Anataka anamuumiza demu wangu. Alafu sio kweli kama hivyo.
Tulia.
Love.
Niache.
Sikia, sikiliza.
Niache.
Yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi.
Tafadhali.
Haya ndo mapenzi. Mapenzi. Haya ndo mapenzi. Yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi.
Naomba unisikilize.
Nikusikilize nini la moyo? Kwa muda wote huu nilikupenda, nilikupigania, hata watu walipokuona hufai, ila kwangu nilikuona unafaa.
Haikuwa dhamira yangu na wala sio hivyo ulivyokuwa unafikiria wewe.
Utanielezea nini wakati kila kitu kilikuwa wazi, tena kilikuwa hadharani kabisa? Utaniambia nini la moyo?
Ni udhaifu tu ambao nilikuwa nao na nitamaza muda mfupi, kwa hiyo tafadhali.
Udhaifu. Kwa hiyo sasa usaliti ni udhaifu unaokuja kama mafua, si ndio? Nilikuamini la mwewe, nilikuamini kuliko ninavyoamini familia yangu, nilikuweka juu ya kila kitu. Kwa hiyo la mwewe, hii ndio zawadi uliyoamua kunipa, si ndio?
Hapana, sio hivyo baby. Basi mimi naomba twende hata kwa washauri, wakatushauri tuweze kulimaliza hili.
Mshauri gani anaweza kushauri mwewe katika vipande vipande? Siwezi tena kukaa ukanifanya mjinga.
Mimi naomba unisamehe.
Crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya. Haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru. Oh, mapenzi anaga ufundi wala komando.
Mume wangu, karibu matunda.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi humu ndani kwa nini sasa hivi kila kitu kinabadilika badilika afu vinaenda kwa kasi sana? Shida nini?
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Yaani toka lini ukaninawisha mimi kwenye misufuria? Unataka haya maji mimi nikishanao upeleke wapi?
Sasa mimi haya maji niyapeleke wapi? Na ili iweje? Hem nawa bwana, hem acha gubu lako na mimi.
Alafu mbona kama unanuia? Yaani unamwagia maji unanuia kimoyomoyo. Nishakushtukia. Yaani hiyo michezo unataka kuleta mimi naijua kishenzi. Ah, sasa sinawi, nakula bila kunawa.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi ni uchizi.
Mikono si yangu, sinawi, nakula bila kunawa. Okay. Sasa sikiza, hemu anza kula wewe. Kula wewe, machungwa simaleta wewe haya. Kula.
Yani unayempenda kupenda anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana.
Wewe unaona kuna vitu viko sawa hapa? Hausikii harufu yoyote hapa? Na hapo sasa ndo nimekumbuka kile ulichoniambia majirani. Huu mtaa sasa hivi kuna harufu ambazo sio za kawaida.
Lakini mume wangu, simeshakwambia ni uchafu kule nyuma.
Hii harufu sio ya uchafu, hii harufu ni ya usaliti wako. Imetoka ndani sasa hivi inaanza kusambaa mtaa mzima sasa hivi unanuka usaliti wako mtupu. Umeshindwa kuizuia harufu ndani, sasa hivi unaitoa mpaka nje sasa kwa majirani. Na ukaona hiyo haitoshi. Sasa hivi umeamua uambukize sasa mpaka matunda yale. Machungwa yananuka usaliti mtupu haya. Siwezi kula.
Mume wangu, lakini wewe umezidi bana. Eh? Kila anachokifanya usaliti, kila anachofanya usaliti. Simeshaomba msamaha jamani, mume wangu nisamee, afu yule mimi sikumtongoza mimi, anitongoza mwenyewe. Mimi nilimuita kwani? Kwa hiyo usaliti wewe ndio umekuja kichwani basi.
Mimi sijasema hivi. Sasa vitu kama vinanuka nisiseme.
Simeshakwambia uchafu kule nyuma, watu wataka wajaja, ndio maana uchafu unanuka hivyo. Usaliti.
Kaa hapa umevaa nguo zingine hazieleweki, hizi zimekaa zina mistari ya kisaliti saliti tu, mistari mingine membamba, mingine minene, haina ushirikiano. Unainawisha mimi na sufuria hili maji unataka kupeleka wapi haya? Unapauka mapaka mafuta, yani ung'ai sasa hivi. Nywele zimekaa tim tim. Kwa hiyo sasa ndio ulivyodanganywa huko. Kwamba ukija hapa mimi uniongope ongopee, uninawishe nawishe, uchukue maji upeleke huko ambapo mnapelekaga. Mimi sidanganyiki na mnikamate hivyo ambavyo mnataka. Yaani unavyotaka na mimi nataka. Naijua mimi long time hapa town. Silogeki sishikiki. Amnipati ng'o. Kamwambia hapa mmenoa, hiki ni kisiki cha mpingo. Mambo crack. Bwana Mwamu, nimeona nikutoe ndani tuje tuzungumze hapa nje. Nisije nikamwaga kuku wengi kwenye mchele. Nisije nikamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa sababu nyumbani kwangu kuna waka moto.
Bwana shemeji, kuna shida yoyote labda?
Shida ipo tena kubwa sana. Lakini kabla sijafika mbali, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi Mwamu, nyinyi ni kabila gani? Samahani lakini.
Kwa nini uniulize swali la namna hiyo?
Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusu mdogo wako. Imagine namkuta sehemu wanatongozana na mwanaume tena zaidi ya muda mrefu. Si unanielewa vizuri? Nimemuona nikasema nirudi nikamchukua mwanamke wa yule mwanaume. Mpaka tunarudi tena kuja kuwafumania bado wapo pale pale. Mwamu, hii imekaaje kaje hii? Au nataka nijue mwanamke ambaye amefundwa vikamilifu anawezaje kusimama na mwanaume kiasi kile? Unasimamishwa nasimama, na natongozwa natongozeka. Hii imekaaje kaje? Au ndo utaratibu wa kufundwa kwenu? Ndo mnavyowafunda hivi wanawake, ndo mnafunda fundana vitu?
Bwana shemeji, katika siku umenikosea heshima ni siku ya leo. Umenionyesha ni namna gani unadharau.
Samahani.
Sijapenda mazungumzo yako ya leo.
Nisamehe kwa sababu nina uchungu, naumia. Mimi nasalitiwa kimahusiano.
Una uchungu? Wewe uchungu unaujua uchungu wa ndugu wewe? Au uchungu upi wewe unaozungumzia hapa?
Halo. Yaani nilitegemea nikija kwako utaungana na mimi kwenda kumkanya mdogo wako. Lakini kumbe unaungana naye ndugu nyinyi. Ndio, nyinyi ni ndugu damu damu. Sasa nimeanza kupata picha kamili. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kama umeshindwa kwenda kumwambia, muache, lakini kitu nitachokwenda kukifanya ili taifa litaniweka miongoni mwa magaidi wa taifa. Na usiniangalie kwa jicho la hasira, kama unaweza niguse tu kidogo, nikuonyeshe. Mimi nimetoa mali yangu mimi kwa mkono wangu. Alafu mnaniletea pumbavu pumbavu hapa. Naondoka, lakini tegemea ninachokwambia. Nakwambia hivyo. Kama unaweza umwambie, kama huwezi muache. Nitajua wewe unafanya nini. Naondoka, siji tena hapa kwako.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Na ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi. Haya siri ya mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, yeah, crazy love, haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi, haya ndo mapenzi, yeah, haya ndo mapenzi.
Pet Director DM Mnyama, tuko na Sergeant awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love.
Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu?
Upaswi kuniuliza mimi ni nani. Unapaswa kujiuliza kwa nini unafanya usaliti.
Naomba nisamehe. Kaka, naomba uniambie wewe ni nani?
Aliyekuambia mimi ni kaka ni nani?
Nisaidie. Na nisamehewe pia.
Huwezi kusamehewa. Leo ndo mwisho wako na utafia hapa hapa.
Hapana, hapana, hapana. Nisaidie.
Huwezi kutoka. Tena tulia, tulia, tulia. Huwezi kutoka. Unajua nini umekosea?
Hapana. Sijui.
Hujui eh?
Sijui.
Haya. Basi ngoja niwalete uliowakosea.
Eh?
Tulia hivyo hivyo.
Ah.
Tulia.
Alice, mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna baadhi ya mambo nataka nikuulize, hasa kuhusiana na huyu mmeo. Kabla sijaendelea, naomba nikuulize kitu. Hivi mume wako ulimtoa wapi?
Kwani kaka unaniuliza hilo swali? Na hilo swali ulitakiwa uniulize kipindi cha nyuma. Nashangaa umeniuliza leo.
Nakupenda sana mdogo wangu, na katika hii familia tumebaki sisi wawili toka wazazi walivyofariki. Mimi ndo nimekuwa baba yako na ndio mama yako. Natakiwa nikulee katika misingi iliyo bora ambayo walipaswa wazazi wetu wangekuwa hai waitimize. Natamani mimi kama kaka yako nikulee kwenye maadili bora ili jamii inayotuzunguka ikaige mfano kutoka kwetu.
Kaka, nipo gizani. Hem, nipe mwanga basi.
Naomba nikuulize swali lingine. Hivi huyu mumeo anavuta bangi kweli? Amekuja hapa ametoa maneno ya dharau, kejeli ambayo mimi binafsi naona kabisa amemvua nguo baba yangu, mama yangu pamoja na mimi pia. Nahisi hata kama huko wazazi wetu waliko wamefezeka sana. Naomba uniambie, kuna shida yoyote kati yako na huyo mumeo? Naomba labda uniambie na usinifiche chochote.
Rukia. Rukia mpenzi wangu. Kwa nini umeamua kufanya haya yote Rukia?
Unajua kwa nini uko hapa?
Kila mwanadamu ana mapungufu yake. Na mimi haya ni mapungufu yangu tu. Naomba unisamehe basi. Lakini sio kunifanyia haya yote Rukia. Naomba tu nisamehe. Najua kweli nilikukosea Rukia. Lakini angalia ndani ya macho yangu Rukia. Kuna kitu gani unakigundua? Ni mapenzi tu nilikuwa nayo kwako.
Unarudia porojo na upumbavu ambao ulishaniambia.
Mimi mwenyewe nimeshachoka na huyu mwanaume. Mwanaume na anagubu, kila anachokifanya anagubu, kiukweli nimeshachoka. Hapo nyuma kuna kitu kilitokea. Nilikuwa nyumbani nikatoka nikaenda sokoni. Baada ya kurudi kuna mkaka nilikutana naye jirani yangu. Akanisimamisha, kuna mambo alikuwa ananiuliza. Baada ya hapo mume wangu akawa ametokea. Hakuuliza chochote. Akaleta fujo, akapigana na yule mkaka. Baada ya kufika nyumbani, mimi nilijaribu kumwomba msamaha. Japo alikuwa kosa. Yule kaka wala hakunitongoza wala kufanya chochote kile. Lakini yeye kwa mawazo yake na kwa akili yake akafikiria mimi nilisimamishwa kutongozwa. Nikamwomba msamaha lakini hakunielewa. Baada ya hapo mimi nikazani yameisha. Kumbe mwenzangu ndo kwanza yameiva. Kila anachokifanya sasa hivi ananiambia mimi ni msaliti. Hata chakula anachopika ananiambia mimi ni msaliti. Hata kitandani kuna wakati kaka mimi nalala, ananyanyuka anaenda kulala sebuleni. Kila nikimuuliza mume wangu kuna nini, kwa nini umelala sebuleni, ananiambia kitanda kinanuka usaliti. Hadi mashuka nayojifunika ananiambia ananuka usaliti. Chakula ninachokipika ananiambia kinanuka usaliti. Hata nguo sasa hivi ninazovaa ananiambia zinanuka usaliti. Kiukweli mimi mwenyewe nimeshachoka.
Sasa kuna picha naanza kuipata. Huenda nilikosea sana hapo awali, nilitakiwa nikuulize, je, mwanaume unayemchagua ni sahihi au ndo ile ujana ulikuwa unawachanganya changanya? Inawezekana mlikutana mitandaoni, mkaokotana, mkaanzisha mahusiano, hujui hata we mwanaume katokea kabila gani. Haya sasa ndo mambo kama haya yanatokea, tunaifedhehesha familia yetu. Na nilikuonya, lakini wewe ukawa kimbelembele na kung'ang'ania kuolewa. Majukumu hayo huyawezi, bado mdogo. Haya sasa kiko wapi? Angalia unayoyapitia sasa. Wewe hapo mdogo, mumeo mdogo, yaani in short, hiyo ndoa yenu mnaiendesha kiutoto. Wazazi wetu huko kaburini waliko wanafezeeka na mambo ambayo unayafanya, na hata jamii yenyewe unaipa picha mbovu. Laiti ningekuwa nimelichunguza hili kabla, hizi fedhea zote nisingezipata, kwa sababu hata wazazi wetu huko waliko watakuwa wanajisikia vibaya sana.
Usiseme hivyo kaka. Huyu hapo nyuma hakuwa hivyo. Baada tu ya hilo tukio kutokea ndio maana anakuwa hivyo sasa hivi. Tumsamee tu. Ila mimi nakuahidi kakaangu, mimi nitaongea naye. Nitamsisitiza ajaribu kubadilika. Kwa hili hatajirudia tena kakaangu.
Anaga ufundi wala komando, ndio kisa mapenzi anataka kumtoa mturo. Haya mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupendi, anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi.
Atakuwa yupo wapi huyu? Kwa nini anaondoka bila taarifa?
Mambo vipi? Safi. Vipi pande hizo? Fresh. Sasa shemeji. Sasa nilikuwa nakuulizaje? Hivi rafiki yako upo naye hapo? Eh? Hujamuona toka lini? Hamna shida, hamna tatizo. Hamna tatizo, hamna tatizo, hamna tatizo. Alikuwa tu analiwa hapatikani hapa kidogo, kwa hiyo kajua upo naye. Haina shida shemeji. Haya, siku njema. Kwa hiyo kumbe hata kwa rafiki yake pia hayupo. Kwa nini amezima simu sasa? Na kaka yake naye kazima simu. Na maana gani? Ashapata mpenzi mpya au? Na wanafanya nini? Kwa nini azime simu? Kwa hiyo wananiona mimi mjinga au yaani wananichukuliaje hawa? Au nadhani mimi michezo ya kuzima simu siifahamu eh? Hii michezo sisi kitambo tushaifanya. Wao wanairudia tu. Kwa mimi nachukuliwa ni mtu wa namna gani sasa muda huu? Yaani unamwona sasa huyu inaonekana huyu mimi nilivyotoka tunaye katoka. Hajatoka muda huu huyu, hajatoka muda huu, huyu katoka muda. Kwa hiyo mwenye nyumba anafungiwa mlango. Kwa hiyo mimi naonekana mwanaume wa namna gani? Nafungiwa nyumba yangu. Nilipa kodi kwa mkono wangu. Nilipa mahari kwa mkono wangu. Nafungiwa nyumba. Ananiona mimi bwege. Simu wote wanazima, ukoo mzima wanazima simu. Anachukulia poa mimi eh? Kwa sababu si mshenyenti. Sasa subiri. Subiri. Yaani anaongeza kosa juu ya kosa. Si anaona mimi bwege. Anaona mimi mkimya siongei kwa sababu simsemi siongei. Nimenyamaza kimya. Fresh. Fresh. Au kwa sababu anaona mimi nimeinama. Lakini anasahau kama mimi ni kobe niliyeinama, natunga sheria. Na sheria yangu haijainama. Sio kobe aliyeinama na sheria imeinama. Mimi natunga sheria ambayo haijainama. Sasa nitamuonyesha sheria ya kobe.
Unastahili kufanyiwa zaidi ya hivi. Kwa nini umemsaliti?
Rukia, hapana. Rukia mpenzi wangu.
Nyamaza.
Rukia unaniua mimi. Blaza. Blaza, mimi usiniue. Mimi huyu mpenzi wangu blaza, huyu mimi mpenzi wangu.
Huyo ni nani?
Mpenzi wangu. Rukia mwambie.
Kwa nini unamsaliti Rukia?
Rukia, nisamehe.
Hapana.
Unawezaje kumsaliti mkeo?
Ni tamaa tu za muda mfupi. Huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli wangu. Ni tamaa tu za muda mfupi, lakini mimi huyu ndio yupo ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo sasa ni tamaa ndio imesaliti au wewe ndio umesaliti?
Ni mimi, lakini zimepitia tamaa. Tamaa ndo zimenishawishi Rukia. Na nakuomba nisamehe Rukia.
Asa leo ndio mwisho wako.
Blaza.
Tamaa yako inaishia hapa, utafia hapa, utaozea hapa. Tumsamee.
Siwezi kumsamehe.
Rukia. Mimi tafadhali Rukia, badilika basi. Rukia, rudisha.
Asa wewe sikia, hem tulia, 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 tulia.
Blaza mimi nakusikia.
Tulia, nisikilize vizuri sasa.
Sawa, sawa.
Kuna mambo makuu haya mawili.
Ndio blaza, ndio.
Sisi tunatakiwa kufanya kimojawapo kati ya viwili. Jambo la kwanza, Ukate hicho kilichokufanya utake kusaliti, kinachokupa kiburi, kinachokufanya uonekane mwanaume.
Hapana. Nani, Rukia?
Tunakichomoa. Unaongea na mimi.
Sawa sawa sawa.
Tunakichomoa.
Sasa mimi nitaishi vipi blaza?
Tunakichomoa, tunachemsha supu, tunampelekea mbwa. Sawa? Au kufa.
Hapana.
Kuanzia leo chagua.
Nastahili kusamehewa tu kwa adhabu mlonipa Rukia, kwa adhabu mlonipa jamani, inanitosha.
Chagua kimojawapo bana.
Hivyo vyote kwangu, vyote vitanitoa duniani. Sasa ukinikata huku mimi nitaishi vipi?
Sasa nataka uimbe nyimbo nzuri sana, nyimbo moja nzuri ya kumfanya Rukia enjoy.
Sawa.
Labda anaweza kakupunguzia adhabu.
Sawa.
Mbie.
Kwa sababu nakupenda Rukia, acha nikuimbie.
Imba. So natoa maelezo, imba.
Naimba. Naimba, naimba. I'm sorry kama nimekukosea. I'm sorry, mimi naomba unisamee.
Wewe sauti gani? Wewe. Imba sauti yenye harmonize.
Sawa.
Harmony.
Sawa.
Sauti lazima iwe na inapanda na kushuka. Sauti inayoweza kubembeleza.
Sawa blaza.
Unanielewa vizuri?
Naomba nirudie tena.
Mbembeleze kwa sauti nzuri.
Nairudia, nairudia. I'm sorry kama nimekukosea. I'm sorry, mimi naomba unisamee.
Wewe
Blaza.
unaimba una shout? Imba bwana.
Hapo ndo nimejitahidi blaza.
Unahitaji kufa.
Hapana.
Hebu sali sala zako za mwisho.
Rukia.
Sali sala zako za mwisho.
Rukia, ina maana unanipoteza hivi hivi.
Nyamaza.
Rukia, nakufa kwa ajili yako.
Hiyo ni sala. Umekufa kwa ajili ya usaliti wako, tamaa, ujinga. Sali sala zako za mwisho.
Sawa, sawa, sawa. Nasali, nasali.
Twende. Haujamaliza?
Na sasa hivi namalizia, sasa hivi.
Wewe bado hujamaliza?
Ya mwisho, ya mwisho. Rukia.
Tulia.
Blaza, usiniue blaza. Blaza. Usiniue tafadhali.
Yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi. Mapenzi. Haya ndo mapenzi. Yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya. Respect. Director Dio Mnyama, tuko na Sergeant, awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love.
Halo shoga yangu.
Mambo.
Poa mzima, niambie.
Nimekumisi sana rafiki yangu, maana hapa kwa jambo limetokea mimi mpaka limeniumiza kichwa.
Jambo gani hilo damu kubwa? Mbona unanishtua?
Hapa kuna mtu kanitibua hatari, kaja hapa kanifanyia fujo, kaja na wenzake watatu, basi kanivuruga, kaniharibia hadi mudi.
Usiniambie nani huyu ana ujasiri wa kukufuata wewe kufanyia fujo shoga yangu. Mbona unaniendua endua sielewi?
Na wamekuja hapa watatu wamenifanyia fujo, mambo yenyewe ya ajabu, mpaka nikakumisi rafiki yangu, nakupigia simu sikupati.
Nani huyo dada? Hivi wametibua aliolala. Kama unavyonijua shoga yangu, jeshi la mtu mmoja sinaga umpambamba. Hiyo taarifa kwanza, kwa nini hujanipigia simu wewe jamani, nije niliamshe?
Uko ukipatikana Rumi, basi fanya uje ndugu yangu, mimi sielewi kwa ndugu yangu, na tujipange.
Dada, fanya kama unaona. Wao wamelianzisha, mimi nalimaliza. Kumbuka sio, yani napenda ugomvi kuliko kula. Mimi ndo Rumi, nimelelewa kwenye ndimu, nimekulia kwenye limao. Simwogopi mtu yoyote, kama mbwai iwe mbwai. Dada, kama una kijola kitoo ukivae, mimi ndo ninakuja kuliamsha. Habari ndo hiyo.
Fanya uje ndugu wangu, maana yeye nakujua kama vile umechanjiwa ndimu. Umechanjiwa ulimi wako.
Yaani wanaanzaje? Wanaanzaje kukutibua kali? Mimi nipo. Dada, tena naomba nikija unioneshe. Siji napanga shoka wala bastola, ila titi for tati. Nipige ngumi nikutie kibao kichwa juu ya kichwa. Dada, ninakuja.
Fanya uje rafiki yangu, na chai nakuwekea.
Ai, kama unavyonijua sinaga umbamba, shoga yangu jiandae.
Ndio maana nakupendea kwa ndugu wangu, fanya uje bwana.
Dada, nakuja.
Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi.
Alice, haya yote umeyataka wewe. Hivi Alice, mimi ungenikubali tu kidogo hivi kungekuwa kuna ubaya gani Alice? Hebu angalia. Eh? Tizama mimi sasa hivi ninavyoteseka, ninavyopata shida kwa sababu wewe kunibania bania tu. Lakini Alice, nilishakueleza kabisa hisia zangu kwamba mimi Alice mimi nakupenda.
Hivi wewe chizi eh? Mwenda wazimu. Eti ningekukubali yote yangeenda sawa. Hivi wewe una akili? Hapa penye nilipo ndo yangu chungu. Chungu kweli kweli hapa kaliki. Alafu eti ningekukubali. Nikukubali nini?
Aha. Mimi ni chizi. Kweli nimeamini kumbe kupenda ni uchizi. Kweli mimi ni chizi.
Ndio wewe chizi, tena mwenda wazimu kabisa.
Sasa nikwambie kitu. Basi kama kupenda ni uchizi kama wewe unavyoniita chizi, basi mimi ni chizi kweli na wewe ni chizi mwenzangu. Sasa unaonaje tukibondi, tukiliwazana kidogo, machizi wanapokutana kidogo, wakiliwazana kila kitu kinaenda sawa.
Yaani sikiza nikwambie wewe. Mume wangu nampenda tena nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Sawa eh? Hapa hata kama ni uchizi wake lakini nampenda bado hivyo hivyo na wenda wazimu wake. Sasa nisikilize. Hamna mtu anayeweza kuwa na wewe, sawa eh? Tena shika adabu yako. Pumbavu wewe. Toka.
Sawa, acha na mimi nikamtafute mke wangu bwana. Wewe nini wewe? Afu nampenda mke wangu lakini ndio hivi tamaa za muda mfupi. Lakini Alice naye anitaki. Mimi ni chizi au?
Shoga yangu Masala, kilichonileta hapa ni kuomba hifadhi. Nijihifadhi walau siku chache ili niweze kufanya maamuzi.
Rukia, unanichanganya, sielewi nini shida.
Shemeji yako amenisaliti. Nimemfumania hii zaidi ya mara moja.
Shemeji unamjua mimi? Leo kakusaliti wewe. Ama kweli mapenzi ni uchizi. Maana ulivyokuwa umejitoa muhanga kwake, leo hauna thamani tena. Ah, kameshindwa tabia.
Ndio maana nimeomba hizo siku chache nijue nafanyaje.
Hifadhi umepata. Kaa tuliza akili yako. Fanya maamuzi yako kwa sababu haya ni maisha yako. Loika kusaliti zaidi ya mara moja. Ipo siku ataamua kutia hata kisu ufe ili awe huru na mambo yake. Wewe ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana. Lako langu, langu lako. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa una huzuni mimi pia unanitia simanzi. Cha msingi simama imara kama mwanamke jasiri na sio kukaa kuhuzunika kisa mapenzi. Huo ni ujinga. Nitakuona hauna akili kwamba umekaa hapa hizi siku chache ambazo umeniomba mimi kwamba ukae hapa, afu unawaza mapenzi, unalia. Nitakutoa akili kabisa, nitakutoa ufahamu.
Hapana, siwezi. Kwa alichonifanyia siwezi tena kurudiana naye.
Cha msingi kama vipi? Tuanzishe biashara hata ya kuuza sambusa. Kikubwa tu mambo yaende hivi. Si unajua tuna maisha yetu sasa hivi.
Basi ngoja nipumzike angalau siku tatu. Tutaanzisha hiyo biashara.
Sasa huyo ndo Rukia wangu ninayemtaka mimi, ambaye ninamjua mimi mwenye tabasamu zuri. So umekuja hapa kinyonge nini unanitia mimi unyonge sana
Unajua tena.
Sasa haina shida, tupo pamoja. Karibu sana. Jisikie upo nyumbani.
Nataka kumtoa mturo mapenzi, Haya mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupenda anampenda
Odi.
Karibu.
yule, yule anayependwa kapenda kwingine.
Shemeji. Karibu.
Lumi. Mambo.
Poa mzima.
Eti samahani, nimemkuta dadako
Hayupo, nipo mimi peke yangu. Yaani hapa hayupo, nipo mimi tu kama unavyoniona.
Rukia na
Jamani, nipo mimi peke yangu, inamaanisha hakuna mtu yoyote. Alafu shemeji, mbona unamuulizia Rukia? Akati Rukia ni mwanamke wako wewe. Sasa hivi ndio unabidi ujue yuko wapi. Haya, vipi kuniuliza mimi?
samahani kwa usumbufu. Naomba tu nikuage, sawa? Baadaye kidogo.
Shemeji, samahani. Habari zako zote ninazo. Hivi we mtu gani usiyeheshimu ndoa yako?
Ni habari gani hizo?
Yaani unanishangaza kwa kwenda kumchukua yule uozo. Tizi yenyewe tatu hajatimiza, tako wana, tumbo wana, hata mguu wana.
Lumi, mimi ni shemeji yako. Imefikia hatua hiyo? Alafu umri wako na maneno unayozungumza tofauti. Umri wako mdogo unazungumza maneno makubwa kabisa. Muangalie vile. Una mimacho mikubwa kama vile kitumbua cha shilingi 200 cha Gongo la Mboto. Chunga mdomo wako wewe.
Unautahangaika sana na wewe mkeo utompata. Mwanaume hujiheshimu, unahangaika na dunia. Wanawake wenyewe unaohangaika nao uozo. Yaani hajanishtua kwa lolote lile. Mara kumi angekuwa amana, mwanamke kama msumeno. Yaani jamani, wanaume wa siku hizi hawaangalii pa kuvumia kokote wanaenda. Mtakuja kuzoa magonjwa wenyewe muhangaike na dunia. Hatari.
Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Ah, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Oh, haya. Unakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru. Oh, mapenzi anaga ufundi wala.
Unawezaje kupenda tamu ya tende wakati haujui hata mti wake? Unawezaje tamani rangi ya ua wakati haujui hata harufu yake? Nilishikwa kiuma, ukasema maji yapo mimi naweza kunywa, niliumwa njama, ukasema chakula kipo mimi naweza kula. Unawezaje kupenda tamu ya tende wakati haujui hata mti wake? Unawezaje tamani rangi ya ua wakati haujui hata harufu yake? Basi twende nyumbani kwa baba na mama. Hey, hey. Umeipenda?
Nimeipenda ila niimbie nyingine.
Aha. Unataka nyingine?
Ndio.
Sawa.
Unajua ile nyimbo yako nyingine nzuri? Ile ambayo naipenda ile?
Nazo. Aha, ndo nikuimbie.
Eh.
Sawa, hii hapa. Kila nilionapo hili langu ua, mimi nyuki nalisogelea, sindano yangu inapoingia, utamu kisogoni waninyong'onyea. Mapenzi ni maradhi, ukweli haufichiki, ukienda hospitali kwa sindano hautibiki. Sema chuchuchu chuchuchu, umeumbika kwa kila kitu, unanirusha yako mafichu, waniamsha hata usiku mimi. Baby, nikwambie kitu.
Niambie.
Nakupenda sana.
Kweli.
Yaani huwezi amini ninapokupenda wewe, nahisi hata mimi sijipendi kama ninavyokupenda wewe. Haitotokea hata siku moja nikakusaliti.
Yaani najisikia raha, najisikia burudani nikiwa na wewe. Mungu anipe nini mimi jamani? Oh? Basi nichumu kidogo nijisikie raha.
Sijui mapenzi yapoje. Kuna wakati yana ladha tofauti, mara matamu, wakati mwingine machachu kabisa, na kuna wakati ni machungu kuliko hata shubiri. Maumivu ya usaliti ni sawa na moyo uliochanwa vipande na kuchomwa na asidi. Ona sasa mapenzi yalivyoniumiza, naona hata aibu kurudi kwetu. Naishia kwa marafiki na sio nilipozaliwa na kukulia. La mwewe, sitokusamehe katu na utalipa gharama ya maumivu yangu.
Habari dada.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Haya, asante. Odi. Shemeji.
Karibu. Shemeji huyo.
Yeah.
Mambo?
Safi, habari.
Salama, karibu.
Haya, asante.
Karibu, mwana umenisusa sana ndugu yangu.
Shemeji, harakati tu, ila nipo shemeji yangu.
Ah, wewe tena kama nimekukosea vile.
Hamna, sio kama hivi umeniona.
Haya, karibu sana.
Asante. Shemeji. Samahani. Hivi rafiki yako Rukia nimemkuta?
Shemeji bwana, maswala yako ni ya mtego sana. Rukia hapa anataka nini?
Na maana hajafika kabisa.
Hapana. Hapa Rukia hajaja na wala sijawasiliana naye kabisa.
Ndio maana nipigia simu hapatikani.
Toka ameondoka na muda gani?
Takribani kama 1 week hivi.
Hebu subiri kwanza. Kwani mna ugomvi?
Ugomvi hatuna ugomvi kabisa. Hatuna ugomvi. Hivi shemeji, hivi inawezekana vipi mtu unaondoka kwa mtu ambaye unampenda kabisa, mpenzi wako, alafu unaondoka umpigie hata simu siku kibao na unazima kabisa na simu? Kweli wewe unaweza kufanya hivyo?
Sasa huo mtihani na ni kipengele. Mimi hapo kwangu Rukia hajafika na wala hajanipigia simu.
Basi sawa, haina shida. Basi ukimuona wewe mwambie anitafute basi arudi hata nyumbani, nakuomba shemeji yangu.
Ah, haina shida, nitamwambia.
Mimi naenda.
Haya, karibu. Haya.
Mapenzi haya, mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupenda anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine.
Mwanamke, unawezaje kuondoka nyumbani kwako? Unafunga mlango, simu unazima. Unaona mimi mjinga kiasi gani?
Hapana mume wangu, naomba tu nisamehe. Nilienda kwa kakaangu mara moja.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe hakuna maisha ambayo tumeyabakisha kuyaishi. Urudi kwa wewe kaka yako ambaye anakufanya uzime simu na unifungie mimi mlango nje.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya ujinga unaofikiria wewe.
Ndio nafanya kistaarabu nisije nikakufanya kitu kibaya. Naomba chukua mizigo yako ondoka.
Mungu naomba unisamehe. Naomba nisamehe. Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa na hasira za karibu? Naomba unisamehe.
Hivi unanielewa ninachozungumza wewe? Unanielewa ninachozungumza? Nimekwambia ondoka kwenu nisije nikakuumiza, nitakupiga nikuue, nitakuua kwa mkono wangu. Unanisikia? Ondoka, toka.
Yule anayependwa kapenda kwingine, ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, yeah. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi haya ndo mapenzi, yeah, crazy love, haya ndo mapenzi, Bet. Director Dio Mnyama, tuko na Sergeant, awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love. Crazy love. Haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi.
Hatari. Ah! Talaka nginja nginja, talaka nginja nginja, na begi lako mgongoni. Shoga yangu umechunda. Hivi unajua mwanamke huna haya wewe? Yaani mwanamke huna haya, mwanamke usiyojua kustilika, mwanaume kakustiri lakini haustiliki. Shoga yangu. Hivi wewe unalingia kitu gani haswa cha kumbabaisha mwanaume wako? Kipi unacholingia? Mwanamke ueleweki mbele wala nyuma. Mwanamke upo kama mstimu. Yaani utasema bora mstimu una afadhali, yaani unawekewa nyaya unatupatia umeme. Sijui nikuite tope wewe na tope lenyewe tifutifu. Hivyo una nini wewe? Yaani umehangaika kwa mume wako, umenengeneka, ukajua labda ukija mtaani utakula bata. Huku mtaani unakuja kuchezewa na unaenda kumuongeza mzigo kaka yako. Kwanza umepauka. Maisha yamekupiga. Yaani siku mbili sijui siku moja tu leo umepigwa na maisha, umepauka, hujulikani umepaka mafuta, sijui umepaka maji, sikuelewi shoga yangu. Sasa maisha atakupiga sana. Sijui ushanielewa eh? Unakoenda huko titi for tati utaelewa wewe. Yaani utaelewa tu. Kwa sababu wewe ulistiriwa kutaka kustirika. Sasa unarudi kwa kaka yako, utapauka wewe, utachunda kama smigo. Hivi vipi wewe na hiyo minywele utafikiri mzizi wa banki, nywele sijui saluni ulienda mwenzangu wewe unasokota jelasi, una matunzo dada. Mbona unanishangaza? Eh? Mimi namshangaa bwana yake Rukia alikupendea nini wewe? Eh? Mwanamke T3 huna, ueleweki mbele wala nyuma. Tako huna, ziwa huna, mguu huna. Mara kumi ungejazia kama mashalavu ningekuona wa maana. Alipenda nini? Eh, ulivotongozwa mwenyewe ukalegea mtoto wa kike, ukaona unapigwa saundi, kumbe ulikuwa hutaki, alitaka kuchezea tu ambacho wewe ulikuwa ukijui. Na kuharibia ndoa yako kama leo. Mwenzako anakula bata na watoto wazuri. Wewe tena alishangazwa miaka 999 unarudi kwenu. Na mpaka umpate mwanaume atakayekuhifadhi, shoga yangu, utahangaika sana. Maana hata ningekuwa na kaka kwa bure sikupi. Kwa hiyo hali uliokuwa nayo. Usitikisie kichwa, nitakupiga ngumi hiyo, nitakupiga ndonga. Muone kwanza. Uso umekupalama kama jiwe la kiama. Yaani upo ovyo ovyo, ueleweki, yani kama zimu. We mwanamke wewe. Wewe usiniangalie kwa dharau, nitakuosha kibao. Mimi sio mume wako alokuacha unarudi kwenu bila nukta yoyote usoni. Ningekuwa mimi ningekuchakaza kudadadeki. Mwangalie. Begi kwa kwa lukwa kwa. Mimi nashangaa mume wako kakuachaje, angekutia tambaa, angekupiga kichwa kudadadeki. Yaani wanawake wengine hawajui kustilika. Miguu kwa juu kwa juu anarudi kwa kaka yake, kamtia aibu kaka yake. Sherehe yote ile anaolewa. Ameolewa, ameenda kunini kuchezewa. Hatari mwaka huu. Umepauka si kitoto. Tilililili. Uso umetayari. Mwaka huu makasiriko atakuja sana na hiyo sura yako ilivyochunda shoga yangu. Ai, acha niondoke.
Nakuta huyu anamchiti yule, mara yule anatoka na huyo. Haya mapenzi sijekafa bule, maumivu ya moyo hadi nakosa uhuru.
La mwewe nimebaki njia ya panda sasa. Na hapa ndipo njia ya panda. Kuna njia tatu. Huku nilipotokea na hizi mbili ambazo zilizokuwa mbele yangu. Niende njia gani? Njia gani iko sahihi ambayo ya kumpata mke wangu? Naonekana kama chizi sakala ambaye sijitambui. Sasa nitafanyaje sasa? Nini cha kufanya? Naona sasa unyonge unanitembelea. Hali ya kukata tamaa inanitembelea sasa. Nimekuwa kama mzururaji. Kwa dada yake hayupo, kwa rafiki yake hayupo. Yuko wapi? Kinachoniumiza kichwa, kwa nini azime na simu? Kwa nini hapatikani? Kila nikipiga hapatikani. Kwa nini?
Ombea dua awe mzima tu, asichukue maamuzi magumu. Rukia, please, onekana basi hata kwa dakika moja Rukia, nikuone tu. Rukia, nisikie hata kwa njia ya hisia tu. E Mungu Baba, nakuomba nirejeshe Rukia wangu, nimuone ndani ya macho yangu, nimshike angalau mikono yake tu kidogo. Nakuomba Mungu. Aha, nimepata wazo. Hebu nirudi sasa kidogo kwa wazee wa zamani. Hebu nifanye kidogo mambo ya zamani kidogo yaweze kuniendelesha, yaweze kunipa taswira ama ramani ama ufumbuzi. Inabidi sasa niyatumie mate.
Crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Yeah. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Crazy love. Haya ndo mapenzi. Mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Haya.
Sasa huku nahisi patakuwa sahihi, huku ndo huku huku ishara iliponielekeza.
Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala.
Wewe ndo sababu ya furaha yangu. Naomba unipunguzie maumivu basi. Nafahamu ya kuwa nikisema nakupenda pekee haitoshi. Napaswa nikuonyeshe kwa vitendo jinsi gani nitajitoa kwako. Pia siwezi kusema tu, lakini nakuahidi utaona.
Thomas, naelewa kama unanipenda, lakini wewe umeoa na una mke. Japokuwa umesema kwamba mkeo hayupo nyumbani, sijui umemfukuza. Hapana, nithibitishie. Maneno yako peke yake mimi hayatonifanya nikakuelewa. Huenda tu ukawa ni mtego kwamba nije kwako afu bado mkeo unampenda na unaishi naye. Mimi siwezi.
Nitazame kisha niambie, unaona nini kwenye macho yangu? Na chembe chembe yote ya uongo kwako? Unajua, sijui kwa nini Mungu huwaga ananipa mitihani mikubwa kama hii. Kwa nini sipati kile ambacho nakitaka kwenye maisha yangu? Sio kwamba ameondoka, ila mimi na yeye Mungu amependa tuishie pale. Unajua wahenga wanasema mapenzi ni kama barafu. Hii haijakaa vizuri. Mapenzi ni kama gunia la misumari. Hiyo pia naona haijakaa vizuri. Mimi nakupenda. Nadhani hiyo imekaa vizuri. Si eti eh?
Crazy love. Haya ndo mapenzi. Haya ndo mapenzi.
Rukia maitali wangu, kwa nini siku zote nakutafuta mpenzi wangu? Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe mke wangu.
Nikusamee umekosea nini?
Ndio maana nikakupigia Rukia ili tuyamalize. Rukia mke wangu. Kila mwanadamu Rukia ana mapungufu yake na mimi nina mapungufu yangu, ndo hayo. Nisamehe mke wangu. Rukia, nimekutafuta nyumbani kwenu haupo. Sikuishia hapo Rukia, nikaenda mpaka kwa rafiki yako vile vile haupo mke wangu. Nahitaji nikuone hata mara moja basi, nisikie hata sauti yako. Uko wapi Rukia?
Kwa hiyo umenipigia simu ili unieleze hizo porojo zako, si ndio?
Rukia.
Sikia nikwambie. Kwanza mimi huku nilipo nimeshampata ambaye ananipenda, ambaye sio msaliti kama wewe.
Hapana, Rukia usiseme hivyo Rukia. Rukia na maana kwa hivyo tayari Rukia. Sasa hivi tayari una mtu mwingine Rukia.
So yani sio tayari na mtu mwingine. Hapa nilipo nina mtu mwingine. Tena naomba usinipigie simu. Maana yake huko nilipo nina amani, sikuwazi, sikufikirii na wala sina mawazo na wewe tena.
Rukia, nimekuwa Rukia tafadhali.
Rukia, mbona mapema sana? Rukia, nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Nafikiri hii namba kuwa hewani ndio inakupa kiburi, inakupa jeuri ili unipigie uanze kunielezea wa ujinga wako, si ndio? Kuanzia leo ndio mwisho wako kunipata, nabadilisha na namba.
Ah, Rukia, tafadhali usifanye hivyo.
Wewe Masai, najua nyewe mmesambaa dunia nzima, lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe cha kukufanya ni kitu kimoja tu kizuri ambacho kinaweza kikanani kikakufanya unikumbuke. Cheza, mbona uchezi? Zimekuwa za moto. Za moto eh? Za moto eh? Ona.
Habari.
Ona.
Haya mapenzi ni uchizi, yule anacheka huyu anatoa machozi. Yani unayempenda kupenda anampenda yule, yule anayependwa kapenda kwingine. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri.
Umeona Masai? Nakula hii. Nishapewa mke pale Umasaini. Hey, umekula ngapi?
Rukia.
Tulia.
Blaza, usiniue blaza. Blaza. Usiniue tafadhali.
Bana kupiga hapa nazama kingi sasa hivi pa huyo.
Oh, blaza.
Umeona eh? Hapa niende wapi?
Blaza.
Niambie.
Blaza, blaza samahani. Wewe unafahamu mke wangu alipo. Hebu wewe mwanaume mwenzangu, tafadhali naomba nieleze tu mke wangu yuko wapi, umempeleka wapi? Naomba mimi niko chini, niko lazima nikupigie hata magoti. Sasa hivi mimi sitaki matatizo na wewe. Sitaki na kuomba, sitaki matatizo na wewe. Na wala sihitaji unifanyie kitu kibaya. Sawa, ila mimi naomba tu mke wangu niambie alipo. Wewe unajua mke wangu alipo, unafahamu. Alafu wewe mimi mwanaume mwenzangu, tuelezane tu ukweli. Wewe unaelewa uchungu wa mapenzi, unaelewa. Hivi ungekuwa wewe ingekuwaje? Blaza niambie tu.
Hebu samahani bwana. Wewe unanifahamu mimi?
Yaani blaza, yaani wewe unaniuliza swali hilo mimi blaza? Blaza, hebu tuache masiala. Ina maana mimi sina akili timamu mimi. Wewe unijui mimi, wewe unijui mimi mpaka unaniuliza mimi unanifahamu?
Nani dogo, hebu njoo.
Blaza, mimi sipo katika masiala, unajua blaza.
Njoo malizia game hapa, ngoja.
Oa, wanangu, nisikilize.
Masai. Subiri kwanza.
Samanini. Huyu jamaa huyu ana mke wangu huyu. Yuko anajua yeye alipo, mke wangu yuko naye huyu.
Malizia hapa Masai. Njoo nakuuliza tena. Wewe unanifahamu mimi?
Blaza, hebu tuache masiala. Sasa mimi kwani sina akili timamu?
Nani? Mke wako gani? Mimi ni nani?
Blaza, mimi najua una nguvu na una uwezo kunifanya chochote. Najua wewe kwamba mtu hatari, sawa? Lakini mimi nipo katika haki yangu, sawa? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi najua wewe unaweza ukanifanya chochote muda huu hapa, kwa sababu mimi nakuelewa mazingira yako. Lakini mimi kwa sasa hivi mimi siwezi kubali bwana nipatie mke wangu. Wewe unaelewa bwana, wewe unajua alipo.
Sikia, ndugu zangu we. Naombeni bana mimi niingie magetoni maana hapa naona chai ishaingia nje hapa. Wewe achana na mimi.
Basi blaza sikiliza basi. Blaza, sikiliza, oa blaza, nisikilize nikwambie.
Wewe una matatizo gani?
So
Wewe haunifahamu. Mimi sikufahamu, achana na mimi. Oya babu.
blaza, unajua mimi nina akili timamu unajua, sawa?
Babu.
Mimi ninachokiongea nakielewa.
Sasa endelea kunifuata.
Ah, so hivyo bwana, mimi unieleze mke wangu yuko wapi bwana? Sikiliza.
Babu, unamfuata nani babu? Nimekwambia acha kunifuata. Achana na mimi.
Haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi, yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi. Haya ndo mapenzi. Haya. Mapenzi ni uchizi, mapenzi utaila, mapenzi hayana dini wala kabila. Hata ukiwa mzee na zako busala, ukizama kwa mapenzi unaonekana fala. Ndo maana kuna wengine hadi wanauana. Mapenzi ukipenda sana, ukisalitiwa inauma bwana. Crazy love, haya ndo mapenzi, haya ndo mapenzi.
Mapenzi uchizi. Yeah. Crazy love.
Sikia mwanangu. Njoo tuongee mwanangu. Friend yani.
Blaza, muda wote nakuomba tuzungumze.
Njoo basi ndugu yangu. Basi njoo.
Blaza, sikia. Tuongee tu kiustaarabu.
Njoo ni mshikaji wangu. Sawa. Ah, wewe kwa nini unifuatilia maisha yangu? Nimekwambia achana mimi, kwa nini unifuatilia mwanangu?
Oa blaza, wewe ni uwe.
Achana maisha yangu babu, sawa? Usinifuatilie.
Oa blaza, ni uwe lakini mke wangu utanipa.
Sawa? Achana maisha yangu. Mbavu, kuanzia sasa hivi usinifuatilie, sawa? Achana maisha yangu.
Mapenzi anaga ufundi wala komando, ndio kisa mapenzi anataka kumtoa mturo. Mapenzi haya mapenzi ni uchizi,
Blaza, mimi lazima mke wangu utanipa mimi blaza, hapana.
crazy love. Haya ndo mapenzi yananichanganya hadi sielewi nini siri ya mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo yeah, crazy love. Haya ndo mapenzi, mapenzi. Haya ndo mapenzi, mapenzi uchizi. Haya. Yeah. Haya. Respect Director Dio Mnyama, tuko na Sergeant awe traveler, usoni kama mgongoni. Hii ni crazy love,